Moja cha msingi ambacho tumekiona kinahitajika kwamba ipo haja ya Watanzania kufahamu bandari ya Dar es Salaam ni kitu gani. Na unaweza ukachukulia kirahisi kwamba watu wanajua bandari, ukipita wanaiona, wanaisikia. Unaweza kukuta kwamba si kweli, kwamba hata sisi waandishi pengine tunaweza kuwa tunaifahamu kidogo tu. Kwa hiyo tunataka kufanya hilo jambo, tulijibu hilo swali. Je, Watanzania wanafahamu nini kuhusu bandari? Kwa nini bandari hii imekuwa mjadala mkubwa na imekuwa jambo kubwa? Ni vema Watanzania wakafahamishwa. Kwa hiyo tunataka mambo yafuatayo, kwa mfano yajulikane, kwa mfano tu kwamba tufahamu fedha ambazo serikali inakusanya pale ni kodi za namna gani, kuna taasisi gani pale. Ukienda pale kuna taasisi za serikali, OSHA wako, TBS wapo, wote hawa wana huduma wanazozitoa, wanakusanya tozo. TRA asilimia 37 mpaka 40 ya mapato yanayokusanywa na TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, yanatokea bandari ya Dar es Salaam. Yaani kama ile bandari tutaifunga, tutapoteza mapato yanayokusanywa na TRA kwa asilimia hadi 40. Na tunatarajia hii asilimia 40 ifikie asilimia 60. Kwa ni kitu gani hicho kinafanyika pale bandarini mpaka zinapatikana fedha nyingi kiasi hicho? Tumesikia kuna magati. Kuna gati namba 0 mpaka namba 11. Tumesikia kwamba kampuni ya DP World katika mikataba ile lease agreement, mkataba wa ukodishaji unahusu gati namba 4, 5, 6 na 7 kati ya magati 12 yaliyopo pale. Nini maana yake? Kwa nini magati hayo tu? Kwa nini kuna gati linaitwa namba 0? Wana watu wengine wameshauliza sana. Gati ambalo ni la kupokelea magari. Magari mangapi yanapokelewa kwa mwezi? Kwa nini gati namba 1, 2 na 3 hayapo kwenye lease agreement? Yanatoa huduma gani hayo magati? Kwa nini TICTS, ile kampuni ya kimataifa ya makontena TICTS, ambayo mkataba wake umekatishwa miaka 3 kabla ya kufikia 25 iliyotarajiwa, ilipewa gati namba 8, 9, 10 na 11? Awe yakoje, yana nini yanafanya? Serikali yetu imetumia mabilioni ya shilingi kujaribu kuiboresha ile bandari kwa kuongeza kina pale meli inapotia nanga na ukubwa wa magati. Gati ni nini? Likiongezwa ukubwa linaongezwa wapi? Kwa nini gati linaelezwa kwamba ni gharama kubwa mno kulijenga? Mafuta tunayotumia yanapokelewa kwenye sehemu inaitwa Kurasini Oil Jet. Oje pale panaenda kuendelezwa namna gani? Zipo habari zimewahi kuandikwa kwamba kuna mita ya kupimia mafuta yanayoingia na gesi na nini. Je, waandishi mmeshaiona hiyo? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunataka kufahamu. Je, mnafahamu kwamba mafuta ya diesel yanayokuja nchini hayapokelewi bandarini, yanapokelewa mahali fulani baharini huko? Wapo ambao mnafahamu. Nini mipango ya bandari? Bandari ya Dar es Salaam ipo ndani ya wilaya mbili, lakini upanuzi wake utaongeza wilaya ya tatu. Ipo wilaya kama asilimia 10 hivi iko wilaya ya Ilala na jengo la makao makuu. Jengo la mkurugenzi, bandari ya Dar es Salaam inaongozwa na mkurugenzi, zingine wanaongeza mameneja. Ukubwa wa bandari ya Dar es Salaam umesababisha mkurugenzi ndiye awe anaongoza. Jengo lake liko wapi? Liko wilaya ya Temeke, ambako kuna asilimia 90 hivi ya bandari ya sasa hivi. Lakini upanuzi wa bandari unakwenda kuhamia wilaya ya Kigamboni. Lakini kuna umuhimu kujua kwamba tuna bandari inayogusa wilaya tatu, si jambo dogo. Lakini wanakwenda kuongeza kitu gani? Haya yote ni mambo muhimu. Utasikia mitambo imetajwa. Mrisho Mpoto aliimba wimbo siku ile mlimuona. Taja kitu kinaitwa SSG. Akataja kitu kinaitwa RTG. SSG ni Ship to Gantry Cranes. RTG Rubber Tire Gantry Cranes. Ni vitu vyenye thamani kubwa. Hizi SSG moja inauzwa dola milioni 25. Inaweza ikafika mpaka dola milioni 40 moja. RTG moja inauzwa kati ya dola milioni 1 mpaka dola milioni 3. Geuza kwa hela ya Tanzania uone shughuli yake. Hizi SSG alikuwa anaimba Mpoto pale, tunazo mbili hapa, moja iko Mtwara. Lakini bandari yetu inahitaji ngapi? Kwa Kwa nini zinauzwa gharama kubwa? Gati moja zinakaa ngapi? Haya yote tunataka waandishi mwende mkayasikie alafu miaone. Na tunatarajia mamlaka ya bandari itafanya maandalizi mazuri ili ikiwezekana hata mchukuliwe na boti mwende mkaone vitu ambavyo havipo ukiwa pale bandarini. Bandari ni hazina kubwa kwa nchi yetu, ndio maana serikali imeipa umakini mkubwa ili kuhakikisha inaendelea mbele. Labda niwaambie tu, asilimia kubwa ya mizigo inayotoka kwenye nchi tunazopakana nazo haipiti bandari ya Dar es Salaam. Kuna asilimia ndogo tu ya mizigo tunaopitisha pale. Mwende muijue hiyo asilimia ni ngapi. Nchi gani kati ya hizi tunazopakana nazo inapitisha mizigo mingi? Na hiyo mizigo mingi inayopitisha ni asilimia ngapi ya mizigo yake yote inayokwenda nje? Tunakosa nini? Mtaona. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam ningependa niwaambie si kitu kidogo tunavyotaka kufikiria, na kiukweli mtakuja kugundua kama tungehesabu idadi ya nchi zinazohudumiwa na bandari moja katika bara la Afrika, hii ndio bandari namba moja, ndio bandari kubwa. Na mtaangalia, mnaofuatilia jiografia mtagundua tuna nchi nane tunapakana nazo, 6 hazina bandari. Lakini tuna nchi ambazo hatupakani nazo zinapata huduma hapa kama Zimbabwe na Sudani Kusini kwa kiwango kidogo. Lakini zipo nchi zenye bahari alafu zinatumia bandari yetu. Msumbiji mojawapo. Watawaeleza kwa nini wanadhani inatumia wakati mwingine. Kisiwa cha Komoro kinatumia bandari yetu. Ukijumlisha hizo nchi zote ukaingiza na Tanzania, ndio utaona kwamba ni kiwango gani, kwa kiwango gani bandari ya Dar es Salaam ni muhimu kwa Afrika na katika eneo la nchi hizi. Kwa hiyo hiyo ziara tunatarajia ifanyike tarehe 6 Novemba, na tutakachoomba waandishi ni kwamba kila chombo cha habari kiteue mwandishi mwandamizi mmoja ambaye atakapopata taarifa na maarifa ya bandari hiyo atasaidia chombo chake cha habari kuwataarifu Watanzania waielewe na kuifahamu bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 6 mtapewa taarifa rasmi, lakini tarehe 6 tutaomba waandamizi katika vyombo vyenu. Nasema hivyo kwa sababu usimlete mwandishi ambaye amekuja kufanya kazi za mafunzo, baada ya wiki mbili amerudi shuleni, alafu nyinyi hamna mtaalamu wa bandari pale. Nakuja swala la bandari SSG unaandika kitu kingine kabisa. Kwa hiyo tunaomba, hii ni fursa. Moja ya kazi kuu ya waandishi wa habari ni kuelimisha umma. Kwa hiyo ili uelimishe umma, unaanza kwanza wewe mwenyewe kujielimisha.